Bwana, mitandaoni sasa hivi kinachozungumziwa sana ni kusajiliwa au kusainiwa kwa msanii mpya katika record label ya WCB. Toka juzi hii issue baada ya DIAMOND kusema kwamba anaenda kusaini au anaenda kutambulisha msanii mpya, tayari watu wengi walikuwa wameshamtaja ZUCHU pamoja na msanii ambaye aliimba pamoja na Maua Sama ambaye anaitwa Hanstone. Huyu aliimba kwenye ule wimbo wa Niokote. Sasa watu wengi walikuwa wanasema kwamba kutokana na ukaribu ambao Hanstone anao yeye pamoja na Wasafi, watu wengi pia walikuwa wameshamtaja kwamba inawezekana Hanstone akasainiwa. Lakini vile vile watu walikuwa wameshamtaja ZUCHU kwa sababu ZUCHU yuko pale kwa kipindi kirefu, alafu ni muda mrefu sasa umepita. Ni mtoto wa Khadija Kopa by the way, na Khadija Kopa mwenyewe aishafanyiwa interview na kusema kwamba kuna mtoto wake pale Wasafi, lakini kuhusiana na issue nzima ya kusainiwa na nini, yeye Khadija Kopa alikuwa husiki, au sio? Lakini anasema kwamba mtoto wake yuko pale Wasafi anaitwa ZUCHU. Kwa hiyo ZUCHU watu wengi pia walikuwa wameshamtaja kwamba na yeye pia yuko katika probability ya kuweza kuchaguliwa. Kwa hiyo walikuwepo ni wasanii wawili tu, alikuwepo wa kiume ambaye ni Hanstone, alikuwepo na wa kike ambaye ni ZUCHU. Jana DIAMOND ameweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba mtu ambaye wamemsaini au mtu ambaye tayari anatambulishwa kwetu kama mashabiki ni ZUCHU, au sio? Ya ZUCHU huyu ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa na sasa hivi ndo msanii official wa kike katika record label ya WCB. Mimi naweza nikasema kwamba kidogo sasa hivi amebalance. Unajua wasanii wa kiume walikuwepo wengi sana, na ukiangalia msanii wa kike alikuwepo mmoja tu ambaye ni Queen Darleen ambaye ni dadake DIAMOND. Kwa hiyo kulikuwa kuna scarcity ya wasanii wa kike, au sio? Kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba ZUCHU anaenda sasa kumpa challenge Queen Darleen. Kwa hiyo kama Queen Darleen maybe alikuwa amezoea kukaa na kurelax na nini, sasa hivi kapata challenge, au sio? Ukiachana na hilo ni kwamba ZUCHU tayari kwenye mitandao ya kijamii anapatikana kwa jina la ZUCHU pote pote, Instagram, YouTube, Facebook, sijui wapi, anapatikana kwa jina la ZUCHU, au sio? Na sasa hivi tayari kule kwenye akaunti yake ya YouTube tayari kashafanya maajabu, ameachia ngoma ambayo inaitwa Wana, au sio? Ngoma fulani hivi ambayo nimeipenda kuanzia kwenye mazingira ambayo wamefanyia ile video, ni mazingira fulani hivi ambayo nimeyapenda, na ukiangalia yule Video King yuko vizuri kweli kweli, lakini pia mdada ana sauti. Nimepita kule naona watu wengi wanasema kwamba kidogo huyu mdada unaweza kumfananisha na Ruby, au sio? Yaani kwamba Ruby ndo anaweza kusimama kwenye moto wa huyu dada, lakini wasanii kama vile Vimane, Nandy, Maua Sama, wote hao design kama wanakwama au wanapelea kwa huyu mdada. Watu wengi wanasema kwamba huyu mdada sauti yake ile unaweza kumfananisha na Ruby, au Ruby ndo anaweza kasimama naye. Sasa hayo ni maoni ya watu. Kama hujasikiliza ngoma, kipande kifupi ni hicho hapo hivi.
Nilewaze, washushuke wanyamaze, nikinuna nibembeleze, usinibebe nipulize.
Sasa kama ambavyo umetoka kuisikia, ni video fulani hivi ambayo amefanyia katika mazingira ambayo kweli ni ya Wasafi, au sio? Unajua kuna tofauti kati ya video ambazo zinatoka nje ya record label ya WCB na video ambazo zinatoka ndani ya record label ya WCB. Hawa jamaa hawajawahi kufeli, na kila siku akiachia kichupa basi unakuta ni cha hatari kweli kweli, kina moto wa kuotea mbali. Kikubwa ambacho sasa hivi pia watu wengi wanakizungumzia ni kwamba huyu mdada anaonekana hawajamposti, DIAMOND hajamposti, Rayvanny hajamposti, Lavalava hajaposti. Ameposti naona Queen Darleen tu ambaye ni msanii wake, ni msanii mwenzake wa kike, au sio? Na hiki kitu watu wengi sasa wanasema kwamba dah, inakuwaje sasa, mbona kama wanamwachia mwenyewe mzigo? Lakini si unajua tena kila kitu aga kinaenda kwa utaratibu, au sio? Ukija kumuona DIAMOND ameposti kitu kwenye page yake ya Instagram, jua kwamba hicho kitu kina mashiko, kiko pale kwa wakati, au kisipoonekana manake kuna sababu ambazo zinasababisha kisionekane, au sio? Kwa hiyo labda anataka labda ajisukume mwenyewe kwanza aone moto wake, wamepokeaje watu na nini, ngoma yake imepokelewaje, si unajua zile kabla mikono za watu au support ya watu haijaanza kutokea. Unajua sometimes unaweza ukatoa ngoma ukawa peke yako, manake DIAMOND asikusupport, Rayvanny asikusupport, Lavalava. Kwa hiyo kila siku lazima ujifunze kujitegemea. Kwa hiyo labda ameanza kumpokea kwa hiyo story na nini na vitu kama hivyo, lakini wengi wanalaumu kwamba kwa nini hawajamposti design kama amemwachia mzigo mwenyewe, au sio?
Zuchu ni msanii ambaye pale awali alishawahi kufanya cover ya wimbo wa Ate kutoka kwa Mbosso, vile vile akafanya na cover zingine za nyimbo za Mbosso, kwa sababu ukiangalia mahazi yake ya nyimbo ambazo anakuwa anazifanya design kama zinaelekeana na za Mbosso fulani hivi, kwa sababu ni nyimbo kama nachi nachi hivi, unajua zile yani nakuja kuja na kataa, unajua zile. Kwa hiyo na ukiangalia pia Mbosso style kama hiyo ndo aga anateleza nayo. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye alifanya sana cover za Mbosso kwa sababu ndo mtu ambaye kidogo anafanya nyimbo aina hiyo hiyo, au sio? Ya, anajitahidi of course, anajitahidi na ni msanii mkali. Ukiona mtu amesainiwa mpaka katika record label kubwa kama hiyo, jua ni msanii ambaye si wa kitoto, sio wa kizembe kabisa. Yani anaweza, au sio? Ya, anaweza. Nimepita kule, nimekuta ndani ya dakika 30 ama manake nusu saa ilikuwa na video, yani ile video ilikuwa na views 6,600 kitu kama hicho. Kwa hiyo wanaonekana watu wamempokea, japokuwa hawajamzoea, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga mbele watamzoea, atafanya vizuri na vizuri na vizuri na vizuri zaidi, au sio? Mashabiki tunasemaje? Tunamkaribisha Zuchu katika ulimwengu wa industry ya Bongo Flava kutoka katika record label ya WCB kupambana. Cha msingi ni kazi, au sio? Ya, cha msingi ni kazi na hapa ni kupambana tu, au sio? Watu wengi wanaomba pati kwamba basi baada ya corona kuisha, watu wengi walikuwa wanasema kwamba afanyiwe pati, au sio? Afanyiwe pati na yeye enjoy kama ambavyo wenzake walifanyiwa, kina Mbosso, kina nani. Mbosso alifanyiwa moja kati ya pati ambayo ilikuwa ni ajabu sana. Ule ukaribisho, ule utambulisho ilikuwa ni utambulisho fulani hivi ambao ni amazing sana, ambapo akaanza mpaka na kulia pale, yuko na kibao chake kimoja pale. Kwao ni pati ambazo watu wengi pia wanahitaji kuziona hata kwa wasanii wengine, au sio? Na watu wengi pia wanasema kwamba rate kama Diamond angefanya pati, basi angezima huu wimbo wa Alikiba, au sio? Wimbo wa Alikiba angeuzima na nini, si unajua tena watu wengi maanake sasa hivi wangekuwa kwenye utazamaji wa ile party iliendaje, ilifanyaje na nini, lakini wimbo wa Alikiba kuuzima inakuwa ni kasheshe kwa sababu moto wake si wa kitoto, moto wake si wa kitoto. Na watu wengi pia wanasema kwamba right kama Diamond ana timu yake yote ingemsupport Zuchu, labda ule wimbo wake ungekuja kukaa pale namba 1 ukamtoa Kiba. Wewe unasemaje? Ni kweli kabisa kwamba Zuchu angepewa support au wakimpa support, ule wimbo wake wa Wana unaweza ukaenda pale kukaa namba 1, au unasemaje kuhusiana na hilo? E bwana, mimi ni somo ongeaji sana, dropisha comment yako hapo chini na mimi nitaweza kupita nayo. Unasemaje kuhusiana na kipaji kipya ambacho WCB wameweza kututambulisha sisi kama mashabiki? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.